Asalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV Online. Karibu, leo tupo Kwerekwe nyumba mbili. Katika eneo hili siku ya Jumapili saa 3 usiku kulitokea tukio la kuungua kwa moto kwa vibanda vya wafanyabiashara wa furniture pamoja na magodoro. Katika eneo hili kama unavyoliona mtazamaji, janga la moto lilitokea na hapa tunazungumza na wahanga ambao wamepatwa au wamefikwa na tukio hili. Karibu kuwasikiliza.
Kweli ajali ilipotokea sisi ilikuwa hatupo, tumepigiwa simu, tuna watu ambao kwa wanaishi hapa maeneo ya karibu, lakini kiukweli chanzo cha ajali hatujakijua ni kipi, isipokuwa tumepigiwa simu, tunafika hapa tumekuja kuona moto mkubwa tu basi. Kujifunza kwanza, tumejifunza mambo mengi. Kwanza tumejifunza kuwa na bima, sababu unapokuwa na bima naamini angalikuwa kila kitu sasa hivi kimekaa sawa hapa. Alafu pia tumejifunza kutumia vile vitu ambavyo kwa vile vinaweza vikapunguza moto kama fire extinguisher. Nadhani inaweza ikatusaidia hata kupunguza ule uwako mkubwa wa moto ambao kwa labda imetokea.
Tukio si tulipigiwa na simu kwa walioona mida kama ya saa 3:50, lakini tukio linavyosemekana limetokea kama saa 3:40 au kwenye saa 3:30. Lakini chanzo mpaka sasa hivi hakijajulikana tatizo ni nini kilitokea. Hapa tunamiliki milango ya ZANZIBAR door, madressing, ni jumuiya ya vitu vya furniture vyote vinavyohusikana na mbao. Kwa makadirio tumepata hasara hapo, kuna mabanda manne. Kila mmoja akatoa takwimu yake. Kwa mimi na mwenzangu takwimu iliyotoka milioni 30, kuna mwingine milioni 12, kuna mwingine 30 pia, kuna mwingine milioni 14. Kwa kila mtu kapata hasara kutokana na cost yake na duka lake linavyohimili hivyo vitu.
Na mtazamaji, mara baada ya kuzungumza na wahanga walioathiriwa na moto huu ambao ni wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara katika eneo hili, sasa tumsikilize mkuu wa wilaya ya Magharibi B ambaye ndiyo mbeba dhamana wa ulinzi na usalama wa wilaya hii, ana lipi la kuzungumza juu ya tukio hili.
Usiku wa kuamkia jana tarehe 10 tulipata tukio moja kubwa la moto katika shehia ya Mwanakwerekwe ambapo mabanda ya wafanyabiashara wa samani hizi za mbao lilipata athari ya kushika moto, ambao si tu kwa yale mabanda lakini pia kuna gari 4 ziliweza kuungua na mojawapo ikiwa mpya ambayo ilikwenda pale kwa ajili ya zile huduma za awali kutoka eneo ambalo wamenunua. Kwa kweli ni tukio kubwa kutokea ndani ya wilaya yetu kwa kipindi hiki. Tumekuwa na matukio ya kuungua nyumba, moto, vyumba, lakini kwa kipindi kirefu hatujapata tukio kubwa kama lile. Na taarifa zilitoka mapema kwenye saa 3:30 na tuliweza kuwasiliana na kikosi cha zimamoto na uokozi, na kwa sababu pia walikuwa eneo la karibu basi walifika kwa wakati. Lakini kutokana na moto tulilazimika kuomba msaada wa vituo vyetu vingine cha uwanja wa ndege lakini na makao makuu. Kwa hiyo zilifika gari kutoka vituo vyote hivyo na kupambana na ule moto. Lakini kama tunavyojua uwezo wa kuzima moto mkubwa kama ule unategemea sana na vyanzo vya maji vya karibu. Kwa hiyo jitihada zilifanywa na wenzetu wa ZECO, tuliwaomba wazuie huduma ya umeme kwa wakati ule ili tusiweze kupata tukio jingine. Na hakuna kifo au majeraha kwa binadamu, lakini athari ile iliyotokezea pale ni kubwa. Wenyewe walikuwa wanazungumza kwa kukisia, lakini unavyoona wengine wanaweza wakawa wamekisia zaidi au wengine wamekisia kwa uchache kwa sababu ya ile panic ya tukio lile. Na bahati mbaya sana biashara zile zote hazikuwa na bima. Kwa hiyo kwa pale hakuna mfanyabiashara ambaye ataweza kunusurika au akaweza kupata ahueni kwa kupitia bima. Na hilo ndo tatizo la wafanyabiashara wengi, kwamba tunadhani bima ni kwa vyombo tu vya moto vinavyotembea barabarani. Kwa hiyo wito wangu kwamba tuendelee kupeana moyo na taaluma hiyo ya kujikinga, na kwenye biashara zetu tuweke vifaa vya kuzimia moto, na kikosi chetu cha zimamoto na uokozi kipo na kinatoa mafunzo mara kwa mara kwa wote ambao wanataka kupatiwa mafunzo na kuwekewa vifaa vya kujikinga na kukabiliana na moto pale unapotokea.
Na mtazamaji, na hiyo ndiyo ripoti ya Mheshimiwa DC wa Magharibi B, Bi Hamida Musa Hamis juu ya tukio la moto Lililotokea hapo Kwerekwe, maduka yameungua pamoja na magari manne. Lakini pia amesema kwamba jambo la muhimu kwamba wafanyabiashara wote wanatakiwa wawe na tahadhari za vile vifaa ambavyo vinasaidia kuzima moto katika sehemu zao za ufanyaji biashara, lakini pia waweze kukata bima ambazo zitaweza kuwasaidia pindi maafa kama haya yanapotokea, kwa sababu wafanyabiashara wa eneo hili ambalo moto umetokea wengi wao hawana kabisa bima za kuweza kuwasaidia kipindi maafa ambapo yanawakuta. Lakini pia ametoa wito kwa wananchi wakiwa wanaona matukio kama hayo waweze kutoa taarifa mapema katika vyombo husika ili kuweza kupata msaada. Niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa tukio hili hadi mwisho. Naitwa Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.